Naona nije niangalie angalia mazingira huku, maana project yangu hii ina migogoro sana. Ngoja niangalie angalia kama kuna vitu vyote naweza nikapata huku. Eh?
Huyu amekuja kufanya nini huku? Ngoja nimuulize na nimtishe.
Hey! Ah, wewe bwana vipi? Mbona tunatishana namna hiyo? Mimi nimekuja huku kwa ajili ya project bwana. Sijaja kwa ajili ya kuwadhuru nyie. Kama kuna wote naomba nisamehe.
Hapana, siwezi kukusamehe.
Oa, bwana huyu anapita tu. Naomba umsamehe kwa sababu tunajua tena usiweze kumgeuza nyama. Huyu anafanya project tu hapa. Ngoja niende. Okay. Hello, Mr. Projector.
Ya, niambie. Shughuli zinaendaje? Maana nakuona hapa.
Ah, nilikuwa nimeangalia tu, lakini nakukumbuka pia kwa sababu ulienda kule katika msitu kufanya project yako. Vipi, umeshamaliza?
Ah, ndio maana nilikuwa najaribu kuandika andika ubaoni vitu nilivyoviona kuvipata kule.
Okay, sawa.
Ah, so luckily brother. I saw the person that I used to think about my debt. Wewe jamaa umesharudi. Naomba hela yangu sasa.
Ah, mzee mkubwa, samahani.
Em, njoo tuongee huko. Ehe. Sasa niambie, hela yangu unayo au huna?
Ah, bwana mkubwa, hela yako ndakupa. Bado sijalipwa katika kazi yangu.
Bwana mkubwa, wewe kila siku ni kudai madeni tu. Haumuonei hata huruma mwenzako jinsi anavyotafuta. Hela yako atakupa. Hello Mr. Leo Bones. Nimeweza kuletea mzigo wako sasa. Hebu nakuomba tuongee kidogo. Oh, nilikuwa najaribu kuangalia angalia mambo yangu ya mtandao hapa. Naona the global iko vizuri sana. Sasa mzigo wangu uko wapi sasa?
Ah, kiongozi, nimeweza kuwekea katika draw yako ile siku zote ambayo unaniambia nikuwekee.
Na napoko ipo na utakapoikuta. Okay, asante sana kwa hilo.
Haya, nakutakia siku njema tena.
Kwa jamaa, vipi sasa? Umemdai mtu mpaka hela amekuletea.
Sasa si hela yangu. Wewe ulikuwa unataka nini bwana? Mbona sikuelewi? Ah, watu kama nyie bwana.
Saa, sio watu kama sisi. We ni ngedu tu. Mtu mpaka anaogopa kukaa na familia yake kwa sababu yako.
Acha ujinga. Haya yangu nimeipata, unataka nini?
Tule bata pamoja basi, eh? Usiwe hivyo. Nakuelewa. Ah, sijui nitapona lini aisee. Hii hali inanitesa kweli yani. Eh, we jamaa. Msemo zangu. Hali vipi?
Ah, mwanangu nauma kweli.
Unaumwa nini tena? Maana wewe kwa kuumwa uchoki.
Yaani nimeenda hospitali wameniambia na upungufu wa kula.
Ha? Una upungufu wa kula wewe? Toba! Kama una upungufu wa kula, umekula sahani mbili za pilau, umekula chapati 13, umekunywa soda nne, ukaja ukaongeza pilau tena zingine sahani saba, bado unaumwa. Ukaenda pale kwenye mgahawa ukaagiza sinia la msosi, umekula mwenyewe na ndizi saba. Sasa saizi bado una upungufu wa kula. E, ndiyo mwanangu, sijisikii vizuri. Hata hivyo nataka ninunue dawa ya kuongeza hamu ya kula. Basi kama ndio hivyo tumeingiliwa. Na ulikuwa unataka kuja kwangu eh? Ndiyo, sijui utaniruhusu.
Wengedu. Wengedu wewe. Mwanangu nakuita saa zote umekaa kimya. Kwa nini? Mbona hutaki kuitikia?
Ah, mimi si ngedu. Kama ngedu ningeitikia.
Ah, poa basi.
Sasa sikia. Humu kuna wageni humu ndani. Kwa hiyo tunawapa nini? Hamna chakula. Nenda kawape viazi, kuna maembe, kuna ndizi. Unaweza ukawapa vyote.
Sasa unaenda wapi? Mimi nataka niongee naye tujadili hapa. Hamna msosi.
Wewe wachumie hata mapera wape. Kwani hawezi kula mapera hao?
Ah, wewe. Wageni utawapaje mapera? Mbona una mambo ya ajabu wewe jamaa?
Ah, kama una mambo ya ajabu basi usingenishirikisha. Kawatafute chakula wewe mwenyewe. Hata vile njugu mawe wanaweza wakala. Kachukua hata karanga kidogo, watabangua wenyewe huko sebuleni. Haya, kwa heri.
Huyu jamaa naye.